Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, mdada wa taifa huyu kutoka huko Marekani. Kupitia app yake bwana, huko kuna mambo mbalimbali ambayo nimeona wacha nikusogezee mwanafamilia wa 2gether ili nawe bwana niweze kukusanua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea huko duniani, ambacho kinajiri, mastaa wanasema nini, kipi ambacho kinaendelea. Sasa Mange Kimambi bwana, kupitia app yake huku kuna story bwana hapa ambayo ameweza kufunguka kuhusiana na RayVanny Vanny Boy Mnyakyusa huyu, na hii hapa hivi ni baada ya sasa hivi kuonekana yuko nje ya record label ya Wasafi na kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. So Mange Kimambi hapa ametujuza, kichwa cha habari kinasema Rayvanny awalilia viongozi. Kwa hiyo ni viongozi wapi? Kwa nini amelilia viongozi na kwa nini? Yani mambo ni mengi by the way. Tunakumbuka juzi Diamond Platnumz aliweza kutoa speech kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Classic, album ambayo inaenda kwa jina la Love Sounds Different. Aliweza kutoa speech ambayo ni ndefu sana kuhusiana na wasanii ambao kwa namna moja au nyingine amewasaidia, lakini mwisho wa siku wamekuja kumsaliti na kutaka kile kikubwa ambacho wameanza kukiingiza wale peke yao. Unaona bwana, wamesahau kabisa kwamba yeye pia alisimama kama mwekezaji kwao, akaweka pesa nyingi sana kwao, zaidi ya milioni 300 400 mpaka wakatoka. Unaona bwana, bado akaendelea kuweka pia nguvu zake, muda wake. Unaona bwana, akaacha mambo yake mengi kadha wa kadha ambayo angeyafanya kwa namna moja nyingine yangemsaidia kumpush kwenda mbali zaidi, lakini akawapa watu huo muda, akawapa watu hiyo nguvu, akawapa watu hiyo pesa, lakini mwisho wa siku wamekuja kuanza kuingiza kikubwa, wamemkimbia na bado wanamkimbia kwa malalamiko kwamba jamani, ni mnyonyaji. So akawa anasema kwamba serikali inabidi iweke sheria kuhusiana na wawekezaji katika swala zima la muziki. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Rayvanny awalilia viongozi. Anasema kwanza kabisa mjue ile video ya Tetema kaishusha Diamond Platnumz mwenyewe, na akamwambia Rayvanny asipowalipa atashusha nyimbo zake zote na kuziblock. So hapa jamani, ameanza kwanza kwa kugusia swala zima la wimbo wa Tetema ambao tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny baada ya kutoka tu kwenye record label ikasemekana kwamba S2Kizzy ameshusha ile ngoma ya Tetema kwa sababu alikuwa anamdai Rayvanny takriban milioni 175. Kwa hiyo ikasemekana kwamba bwana, ile video ya Tetema aliyeishusha ni S2Kizzy. Lakini watu wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba S2Kizzy si kwamba anadai hela kutoka kwenye Tetema original, anadai pesa yake kutoka kwenye Tetema remix ambayo amefanya Rayvanny pamoja na Maluma. Unaona bwana, kwa sababu pia kwenye ile remix ya Rayvanny pamoja na Maluma, kwa sababu original hiyo ngoma hiyo beat iliweza kutengenezwa na S2Kizzy. Kwa maana yake hata kwenye remix S2Kizzy pia kulikuwa na pesa yake ambayo alipaswa apewe, lakini hakupewa. Sasa ndio maana akaamua kuishusha hii Tetema ambayo iko kwenye YouTube channel ya Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu watu wanasema kwamba akaona akimgusa Maluma itakuwa ni shida, kwa sababu ile ngoma ya Tetema remix ipo kwa kaunti ya Maluma. Kwa hiyo akaona wacha mimi nipambane na huyu mnyonge mwenzangu. Sasa Mange Kimambi amekuja kupindua taarifa na anasema kwamba aliyeshusha ile video ya Tetema ni Diamond mwenyewe, na akamwambia Rayvanny kuwa asipowalipa atashusha nyimbo zake zote na kuziblock. Rayvanny alichokifanya ni kukimbilia kwa waziri wa michezo, anaomba wamsaidie kuongea na Diamond Platnumz ili amwache aendelee na maisha yake huku akimlipa kidogo kidogo. Anasema sio waziri wa michezo tu, viongozi kibao Rayvanny anawalilia waingilia kati, ila Rayvanny kipindi kile Konde anaomba msaada asaidiwe na achomoke Wasafi, yeye alikuwa anamkashifu, alafu leo anafata njia zile zile alizozipitia Konde Boy. Anasema kupata msaada wa kuchomoka Wasafi. Kwa hata Diamond Platnumz mwenyewe alivyosema kwenye ile speech yake ni kwamba watu wanakuwa wamesaidiwa, lakini baada ya kusaidiwa Wanapoanza kuona pesa zinaingia nyingi, wanatamani zile pesa wale peke yao, kitu ambacho hakiwezekani. Akasema hao watu wanapokuwa wanataka zile pesa wale peke yao, wanapokuwa wanaondoka, ukiwadai wanadai kwamba wanaonewa. Wakiwadai ile kwamba bwana tunataka kutoka, kuna utaratibu huu na huu na huu kutokana na mkataba ambao tumesaini. Wanadai kwamba sisi tumeonewa na ile record label. So wanakimbilia kwa viongozi. Ukifika kwa viongozi, wanapoelezwa yale mambo, viongozi na wenyewe bila hata kufata labda mkataba ulikuwa unasemaje, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi, wao wanawawekea kifua wale ambao wamepeleka hizo taarifa. Kwa kama ni Harmonize labda amepeleka taarifa fulani kuhusiana na Wasafi, unakuta wale viongozi wanamwekea kifua Harmonize na kuona kweli huyu mwamba alikuwa ananyonywa au anaonewa. So hata pia Mange Kimambi ndo kitu ambacho amekileta hapa kwamba bwana Rayvanny baada ya kushushiwa zile ile tetema akadai kwamba ikadaiwa kwamba kama asipowalipa Wasafi watashusha ngoma zote na kuziblock. Unaona bwana, so ikabidi akimbilie kwa viongozi ili kuomba msaada. So ndio maana hata Diamond Platnumz inawezekana sasa hawa viongozi ambao Rayvanny kawakimbilia ni kweli wamemwekea kifua. So ndio maana Diamond sasa akasema jamani, viongozi wanafuatwa na hawa wasanii baada ya kuwa tunataka sasa tumalize mkataba vizuri, wanafuatwa na kudai kwamba sisi tunaonewa, tunanyonywa. Viongozi na wenyewe wanawekea vifua. Kwa hiyo inawezekana ile sentensi ya Diamond Platnumz ilikuwa na ukweli ndani yake. Ndio maana sasa Mange Kimambi hapa amekuja kutoboa kwamba bwana Rayvanny asivyo anahangaika na viongozi waweze kumsaidia ili mwamba aweze kutoka Wasafi. Nasema kwamba pale awali kipindi Harmonize anahangaika kutoka Wasafi, Rayvanny alikuwa anaona tu simple, lakini sasa hivi anaanza kufuata zile zile nyayo za Harmonize kutoka Wasafi, kwa sababu Harmonize anakuambia alimfuata mpaka rais. Rais ndo akasimamia swala zima la yeye kuweza kupewa ile release letter ili aweze kuendelea na mambo mengine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.